Ni mwanaume ambaye unafanya masturbation na unatamani kuacha masturbation lakini imekuwa ngumu. Sikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho, kwa ufupi itakusaidia. Iko hivi. Wanaume wengi huwa wanaanza kufanya masturbation bila kujua kwanza kuna madhara. Na wengi lengo lao kubwa huwa ni kupunguza hisia za mapenzi pale anapokuwa yuko mbali na mpenzi wake au yuko mbali na mke wake au yuko katika mazingira ambayo yanampa ugumu wa kuingia kwenye mahusiano. Sasa nini ukifanye uache tabia ya kufanya masturbation? Cha kwanza unatakiwa uweke mindset ya kuwa kuacha masturbation inawezekana. Ukiwa na mindset ya kuwa kuacha masturbation haiwezekani, alafu unaendelea kufanya vitu ambavyo nitakuelekeza, unafanya kazi bure. Kwa hiyo lazima uamini kuwa kuacha masturbation inawezekana. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ujitenge na tabia au ujitenge na vitu vyote ambavyo vinaendelea kukufanya wewe uendelee kufanya masturbation. Vitu gani? Vitu ambavyo vinakushawishi kufanya masturbation, mfano ni kuangalia video za ngono au kukaa na watu ambao bado wanaendelea kufanya masturbation au unakaa idle muda mrefu. Hivi vitu vyote unatakiwa ujitenge navyo kwa sababu vitaendelea kukufanya kuwa rahisi kuendelea kufanya masturbation. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni kujifanya busy. Jikeep busy, okay? Kuna muda labda ulikuwa ushatenga kwamba huu muda ndo muda wangu wa kufanya masturbation. Kwenye ule muda utafutie kitu cha kufanya ambacho kitakufanya uwe busy kuliko kufikiria zaidi kufanya masturbation. The way ukikaa idle, hauna kazi na ulishazoea kufanya tabia ya masturbation, utajikuta tayari unaendelea tena kufanya masturbation. Kwa hiyo jichanganye na watu, jikeep kuwa busy, usikae idle muda mrefu, kwa sababu hiyo hali itajikuta unaendelea kufanya tabia ya masturbation bila hata wewe mwenyewe kuelewa. Kitu kingine, weka ratiba ya kufanya mazoezi. Fanya mazoezi asubuhi na jioni, na tumia vyakula bora kwa usahihi ili kuboresha mfumo wako mzima wa mwili ufanye kazi kikamilifu. Hali hii itasaidia kwa kiwango kikubwa kubadilisha mtazamo wako na kujiona umeanza maisha mapya, hali ambayo itasaidia kujitenga na tabia ya kufanya masturbation kirahisi. Iko hivi, masturbation utakapoanza huu mchakato wa kuachana na masturbation haitokuwa rahisi. Unatakiwa ujipe muda wa kutosha, huku ukifuata haya mambo kwa mwendelezo, utajikuta taratibu umeacha kabisa kufanya masturbation. Sasa kama umeathirika au ni tabia ambayo imekushinda kabisa kuacha, chukua namba yangu kwenye bio au chukua hapa chini, nitakusaidia kwa ukaribu mpaka utakapokuwa umeacha masturbation. Popote ulipo, uwe ndani au nje ya Tanzania, karibu sana.